Waziri wa michezo pamoja na viongozi wa Simba Sports Club pamoja na viongozi wa Young Africans pamoja na wale viongozi wa bodi ya ligi wamefanya kikao kinachohusu dabi iliyovunjika Machi 8. Je, kikao hiki kinaweza kikazua matunda, kikaleta matunda yoyote mazuri?
Target ya wanamichezo hasa mimi hapa mzee wa mipasi milioni nasubiri tarehe tu ipangwe ya mechi yetu na watani lini. Kwa sababu tiketi mimi ninayo na hii mechi ukiangalia ilikuwa ya watani. Ina maana hela yetu sisi tulilipa kiingilio, ina maana ile hela imeenda wapi? Wamechukua bure bure tu? Hapana, asiofanya kazi asile. Tumelipa kiingilio wakaifanyia kazi.
Lakini bado wanasisitiza wao hawachezi, na leo mashabiki wa Young Africans walikuwa nje ya mageti ya taifa pale uwanja wa Benjamin Mkapa wakishinikiza kwa viongozi wao kuwa hawachezi dabi na nyinyi tena.
Inategemea mashabiki wa aina gani ambaye labda atakuwepo kwenye geti lapo uwanjani.
Mwalimu Yanga tumemwona.
Yule naye kuna wakati naye kichwa chake naye kinakuwa sio kizuri. Yule mwalimu Yanga rafiki yangu ndio maana kuna wakati gari yake silimwishiaga mafuta hadi mimi nikamwelekeza sehemu ya kwenda kununua mafuta.
Rafiki yako yule.
Yule mwalimu kuna wakati kichwa chake hakiko vizuri. Yeye kaonekana uwanja wa Taifa. Hao wanafunzi wake walikuwa na nani hapo shuleni kwake? Hapo ndo mimi napotaka kumsangaa yeye.
Walikuwa mapumziko labda.
Mapumziko muda wote yuko pale, afu tena anaimba nyimbo utafikiri kama yeye ndio mwanafunzi. Angalie kichwa chake yule naye kuna wakati naye akijatulia. Yeye mnasema mwalimu Yanga. Yeye mwalimu, walimu wote wako mashuleni. Kilichompeleka pale nini?
Young Africans.
Bro, Simba Sports tumefuata taratibu na sheria. Serikali yetu Kabudu kabla Maganda Kabul wa michezo, waziri wa michezo kawaita viongozi wetu, bodi ya ligi na viongozi wa watani zetu, au ndo walioitwa.
Waziri wa michezo.
Yeye mwalimu Yanga kaitwa na nani? Sasa pale ndio umekutana na wale, rudi nyuma, hatua mbele nyuma, wamepigwa marungu. Au ndio yeye tena mwenye kiranga tena, kama mwalimu Yanga kama kujulikana na watu anajulikana. Kilichompeleka tena pale nini? Abadilike, aache mazingira ya kishamba shamba. Aache mazingira ya kishamba shamba. Act kidogo mazingira kama mimi kidogo mtoto wa Bontown Agezegezee basi kidogo akopi kwangu mimi mazingira kimjini mjini. Anakaa sana bado anaishi mazingira hadi kama bado sana kama mazingira ya Kisambenigwa. Yule rafiki yangu, alafu ni msabato ujue yule.
Msabato mwenzio.
Yeye ndo msabato. Yeye ndo msabato. Namjua msabato.
Wewe Mkatoliki.
Mimi Katoliki. Sasa anachomshangaa mimi mwalimu Yanga, aache kilele. Viongozi wake wameitwa. Viongozi wake ni viongozi sahihi kwenye mpira, wanaheshimika na watu wanawaamini, ndio maana wamewaita. Mbona hajaitwa yeye? Angalie, asiwe kelele sana ikawa kama kwetu sisi. Naona kama anataka kukopi na kupesti wale, na ujue si wana shetani wao. Si wana shetani wale. Au naye mwalimu naye kashaanza kuwa shetani. Sio kama mwalimu shetani wa Yanga. Yote yanawezekana ya bro.
Simba Ulaya, tuliwasikia wazee wa Young Africans kutoka mikoa mbalimbali walitoa matamko yao, lakini siku ya jana wazee wa Simba nao wametoa matamko yao. Hawa wazee matamko yao haya ndio kama ile sinema alikuwa anazungumza rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia.
Kwanza mimi bwana nawapongeza sana wazee wangu wa Simba Sports. Karibu wale wote nawajua, wote nawajua. Kama mzee wetu msomi mzee Shaweji namjua vizuri sana. Mzee wa swala tano anakwenda sana ija ija kila mwaka. Yule mzee mpaka ukiona ameongea maneno
Mazito.
ujue tayari hapa shughuli shamba tana na mvua, na tayari ashaanza kuona kabisa mpira wetu unataka kupelekwa wapi. Walioongea wazee wetu wa Simba Sports yote yana pointi za maana. Na kama mimi ningekuwa nawatolea watu zambi, wazee wa Simba Sports wote wale hamna hata ambaye mwenye zambi. Mizambi yao yote ningebeba mimi. Hawajakosea hata kitu kimoja, wamekwenda shairi bini shairi. Wamekwenda kwenye slogani yetu ile ile ya nguvu moja, slogani yetu ile ile ya ubaya ubwela. Kwa kweli nawapongeza sana wazee wangu wa Simba Sports. Nafuatilia na mimi nyayo zao, wamekwenda ile kisawa sawa, hawajayumba, hawajapepesa macho, masikio wala kope wala ndimi zao. Zimenyoka, zimekwenda ile kisawa sawa. Kwa watu wa mpira na watu wa michezo wote tumeelewa wazee wetu walichokiongea. Wameongea kauli thabiti, najua kabisa walichowaambia bodi ya ligi pamoja na TFF. Wale waliwalea sana, matokeo yake ndo kama yale.
Kwani Simba Ulaya wazee wa Young Africans hujawaelewa wewe?
Utaelewa kwa lipi sasa?
Kwa kile alichokisema.
Bro, mechi si yao. Taratibu na kanuni si zinaeleweka? Kilichosababisha sisi watu wao watuzuie sisi tusiingie uwanjani ni kipi? Si wangetuachia. Mechi si yao.
Mbuzi na wazee wafupi.
Bro, hamna mpira wa mbuzi bro. Hapo tu ndio wanaonekana mapungufu waliokuwa nayo wao. Hali ile wamewaona mbuzi wameogopa. Je, kama wangemwona mnyama simba, si ndio angekimbia kabisa? Mbuzi vile bang'anyu wametoka baruti. Haya, wangemwona simba, wache ujanja ujanja. Waangalie. Na wale wameona mbali. Kwa beki yao ile naruka miguu namna hii, kama inataka kumkaba mtu. Penalti zile ndio staili ile. Kwa ule Mpanzu unayemjua mie. Wameona mbali, Mpanzu anazuiwa na nani? Na kama wangeleta timu, na kama wataleta timu kwa timu tuliokuwa nayo, amini usiamini, tumekosa clear penalty 7.
Eh?
Tumekosa kwa beki zao zile zinaruka mikono namna hii. Tumewakosa penalty 7 mpaka 8 zikiwa clear kabisa, japo zingine zitakuwa zinakataliwa. Bro, tuna timu ya kucheza na timu ya aina hiyo. Kwanza usinichoshe bwana, tunaandaa mazingira timu yetu kesho inaondoka inakwenda zao Masri. Wakati sisi tunakwenda Masri, wenzetu wanahangaika pale kwenda kuimba nyimbo, hatuchezi au chezi na nani?
Cheza kimataifa.
Tuko Masri, wana Misri yote ile. Misri, Israeli, Jordani, kule juu Ukraine, Urusi, Amerika kwa kule kwa kuna Kabaraka Augusto, wote akili yao yote inaangalia tarehe 2 Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports katika jiji la Maslay, nchi ya Maslay, mnyama, watu wote na akili zetu ziko huko. Watu wote wanaangalia Simba Sports Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu. Watu wanaangalia mwalimu Yanga si anaimba nyimbo. Bro, watakucheka.
Hekima na busara zifuatwe.
Eh?
Hekima na busara.
Sio hekima na busara zifuatwe, kanuni zifuatwe, mpira uchezwe. Mpira uchezwe, sisi tumetoa hela yetu mpaka leo hii. Ina maana elfu thelathini thelathini zetu zile wanataka kutudhulumu. Mpira uchezwe, tunataka mpira uchezwe.
Unasema ulikimbia mwenyewe.
Kipigwe.
Unasema ulikimbia mwenyewe.
Nipigwe, nikimbie mwenyewe, timu inaenda mpaka Masri na mkimbia nani?
Young Africa.
Ah, si tunaenda Masri, hao wao wanacheza wapi? Si tunaenda Misri, wao wanaenda kucheza na nani?
Watacheza na Tabora.
Eh?
Watacheza na Tabora mechi ya ligi kuu.
Toba lai Mungu huyo. Wakati tunahangaika kucheza na Al-Masry, tunahangaika, unaangalia sio kwamba mtu asajiliwe afu awe kama mfanyakazi hewa. Imeonyesha kwamba hatuna wafanyakazi hewa, wote wanafanya kazi stahiki.
Kwani kuna sehemu kuna wafanyakazi hewa?
Hii mimi nimeongea tu, sijajua we labda ndio umeona kama kuna sehemu kama kuna wafanyakazi hewa, hilo lako mwenyewe. Mi hilo wala hali ni usi sijui hatuji sijui achiji hiyo mi waka. Hii vaccination card unayo Masri, unataka kwenda vipi? Wenzetu wanataka na Tabora.
Ya chanjo. Kadi ya chanjo hii.
Maisha haya, maisha kweli safari ndefu. Sisi tunaangalia aeroplane. Tunataka kwenda na Egypt Air au tukwenda French Air au tuende nini? Wenzetu wanaangalia wanakwenda na kimbinyiko.
Sipola, shukrani sana.
Hapa moja pamoja tuzalau bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Shukrani.